Hivi ndivyo jinsi gani utani ulivyosababisha kifo cha kaka yake Kim Jong Un. Mwaka 2017, mabinti wawili walikuwa karibu kupata hukumu ya kifo kwa kosa la kusababisha kifo cha mwanaume mmoja bila kujua mwanaume huyo ni kaka wa damu wa rais wa Korea ya Kaskazini Kim Jong Un aitwaye Kim Jong Nam. Hii ni story jinsi gani utani wa YouTube ama inavyofahamika kama YouTube pranks ulisababisha kifo cha kaka wa kiongozi wa taifa la Korea ya Kaskazini. Mwaka 2017, mabinti wawili Siti na Don walipata fursa ambayo ingebadilisha maisha yao na kuwafanya kuwa mastaa, kwa sababu show hiyo ingekuwa ikirushwa katika mitandao wa YouTube na televisheni. Hii ilikuwa ni fursa ya kubadilisha maisha yao kwa sababu katika kila video moja watakayoshuti kwa kufanya hizo prank, basi walikuwa wanalipwa kuanzia $100 mpaka $150. Maana yake wakiwafanyia utani watu 10 wangeweza kuingiza zaidi ya $1,000 kwa siku. Kwa pesa za Kitanzania wangeweza kuingiza zaidi ya milioni 2,700,000 kila siku. Kiuhalisia, YouTube ni chaneli chache sana zina uwezo wa kumlipa mtu kiasi hicho cha pesa. Namna ambavyo watu hawa walivyopata kazi ilikuwa ni ya kustaajabisha sana, kwa sababu hakukuwa na maombi ya kazi wala usaili wowote walioufanya. Mwanzo, kabla ya hili tukio kutokea, Siti na Don walikuwa wakiishi sehemu mbili tofauti kabisa. Siti alikuwa akiishi katika nchi ya Malaysia, alikuwa akifanya kazi katika ofisi moja ya kuwafanyia watu massage. Lakini jambo moja kuhusu eneo hili, haikuwa ni massage peke yake, mtu alikuwa akipatiwa hata ile huduma ya ziada baada ya massage. Sasa kuna jamaa mmoja alijitambulisha kama James, akaja na kumpa Siti kazi rahisi ambayo Siti alitakiwa kwenda tu mtaani kuwafanyia watu utani. Matukio haya yangerekodiwa na kutumwa katika mtandao wa YouTube na televisheni. Kwa kulingana na maisha aliyoishi Siti, aliona hii ni kazi rahisi na ya kulipwa vizuri. Alikubali ofa hiyo. Lakini kwa upande mwingine, mwanamke aliyeitwa Dion alikuwa akiishi katika nchi ya Vietnam. Mwanamke huyu alikuwa akifanya kazi ya kujiuza. Sasa katika shughuli zake, siku moja alikutana na mwanaume mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Mr. Y. Mtu huyu alimpa dili kama la mwenzake Siti ya kufanya pranks zitakazorushwa YouTube na kwenye TV. Kutokana na ugumu wa maisha, yeye pia alikubali. Kwa muda huu Dion na Siti walikuwa hawafahamiani, lakini walikuwa wakiwaza kitu kimoja, kwamba walikuwa wakifanya kazi ambazo wasingeweza hata kuwaambia wazazi wao. Ni heri waifanye kazi hii inayowapa pesa na umaarufu. Lakini kitu kimoja kinachodaiwa kuhusu wanaume hawa waliowatafuta Siti na Don sio wasaka vipaji au waandaaji wa vipindi vya televisheni. Inadaiwa kwamba wanaume hawa ni majasusi kutoka Korea ya Kaskazini. Kama tunavyofahamu, nchi ya Korea Kaskazini ni nchi yenye sheria tata inayoongozwa na kiduku Kim Jong Un. Inadaiwa kwamba nchi hiyo imekuwa na utaratibu wa kuwatuma majasusi kutekeleza mauaji hata kwa nchi zingine. Wale watu wote wanaoonekana kama adui wa taifa hilo basi wanauawa. Kwa hiyo majasusi hawa James na Mr. Y walikuwa katika mission ya kufanya mauaji, lakini walitumia njia ambayo haitaweza kuweka uhusiano wa nchi ya Korea Kaskazini kuhusika, na ndio maana wakawatafuta wanawake hawa Siti na Don watekeleze tukio hilo bila ya wao kufahamu lolote. Wanawake hao waliahidiwa pesa na majina makubwa, lakini pia waliahidiwa kusafirishwa kwa ndege kwenda kufanya vipindi hivyo vya televisheni na YouTube katika nchi mbalimbali ikiwemo Marekani na nchi ya China. Lakini kubwa kuliko yote, walitakiwa kufanya prank au tukio la utani katika uwanja mmoja mkubwa wa ndege ambapo performance hiyo ingewafanya kuwa watu maarufu na wenye majina makubwa. Kabla ya tukio hiyo, tarehe 5 mpaka tarehe 9 Januari 2017, Bwana James alifanya mazoezi na Siti kujiandaa na tukio hilo katika hoteli na maduka makubwa, ambapo Siti alikuwa akiwafuata wanaume na kuwaambia wafumbe macho. Baada ya hapo aliwamwagia maji na kisha kuwaomba msamaha, lakini matukio hayo James alikuwa akiyarekodi. Baada ya hapo James alimpeleka Siti Cambodia kwa mazoezi zaidi, na walipofika huko alikutana na mtu aliyefahamika kama Mr. Cheng, ambaye huyu ndiye producer ama mwandaji mkuu wa maudhui ya YouTube. Walimfanyia Siti majaribio kadhaa, na walivyoona anafanya kazi vizuri, walimwongezea mshahara wake kutoka $100 mpaka $200 Kwa pranki moja au tukio moja atakalofanya. Pesa hiyo kwa Siti ilikuwa ni kubwa sana. Lakini upande wa Don, Mr. Y pia alikuwa akimtrain Don, alikuwa akimpeleka katika sehemu zenye kundi kubwa la watu na kisha kumchagua mtu mmoja wa kumfanyia prank, na Dion alifanya hivyo kwa kuwapaka vitu fulani usoni watu hao kama mafuta kisha kukimbia. Bahati nzuri vitu hivyo havikuwa na sumu wala madhara yoyote. Ambacho walikuwa hawajui Donna na Siti walikuwa wakifanya mazoezi ya kuja kufanya mauaji makubwa sana hapo baadaye. Siku chache kabla ya tukio hilo, uwanja mmoja wa ndege huko Malaysia, Siti na Donna walikuwa na furaha na shauku kubwa kwa kuwa walikuwa wakijiandaa kufanya show moja kubwa itakayowafanya kuwa maarufu, lakini sio kwa namna wanavyodhania wao. Februari 13 mwaka 2017, Siti aliwasili katika uwanja wa ndege wa Malaysia huku akiwa na furaha na shauku kubwa. Aliketi katika mgawa mmoja uliokuwa karibu na mandhari mazuri ya uwanja wa ndege huo wa Kuala Lumpur. Mr. Sheng alimpatia maelekezo fulani mafupi na muhimu sana Siti kwamba ataenda nyuma ya mwanaume fulani kisha kumpaka mafuta usoni kama sehemu ya prank na kisha kukimbia. Baadaye atakimbia kwenda kuosha mikono yake. Lakini baadaye aliambiwa kwamba kuna mwanamke mwenzake ambaye ni Donna ataungana naye kufanya prank hiyo kwa mtu huyo huyo mmoja. Mr. Sheng alitoa chupa ndogo kutoka katika begi lake la mgongoni iliyokuwa na kimiminika na kumimina katika mikono ya Siti. Na wakati huo huo Mr. Y alimpatia Don kitambaa fulani chenye ubichi ubichi kama sabuni. Kimiminika hicho kilikuwa na harufu fulani kama mafuta ya mashine. Kimiminika hiki kilikuwa tofauti kabisa na vile vimiminika walivyokuwa wakifanyia navyo mazoezi. Sasa jambo la ajabu ni kwamba vimiminika hivi vilikuwa vina sumu kali ndani, na sumu ambayo endapo imeguswa kidogo tu na mtu basi inaweza kupelekea kifo mara moja. Sumu hii inafahamika kwa jina la kitaalam kama VX, moja kati ya sumu hatari na inayoua zaidi. Sumu hii ya VX ni sumu inayoweza kuua kundi kubwa la watu. Sumu hii imepigwa marufuku kuzalishwa ama kutumika. Tone dogo la sumu hiyo linaweza kuathiri mfumo wa neva na misuli kwa binadamu. Inapoingia mwanzoni katika mwili wa binadamu, sumu hii ya VX inaweza kusababisha kizunguzungu na uchovu, lakini baadaye inapelekea mwili mzima kupooza na baadaye kifo. Sasa tujiulize, kama VX ni sumu kali, kwa nini haikumuathiri Siti na Don? Jambo ambalo majasusi hao walifanya ni kwamba walitenganisha viambato vya sumu hiyo katika sehemu kuu mbili. Moja alipatiwa Siti na nyingine alipatiwa Don. Kwa hiyo kwa wao kumpaka mtu mmoja usoni ilitengeneza muundo kamili wa sumu hiyo, na hapo ndipo inapomuua mtu, ila ikitenganishwa inakuwa sio sumu. Majasusi hawa kutoka nchi ya Korea Kaskazini waliichagua nchi ya Malaysia kwa maksudi kabisa, kwa sababu ni moja kati ya nchi ambazo Korea Kaskazini wanaruhusiwa kuingia bila ya kuwa na visa kabisa. Muda mchache kabla ya tukio hilo, Cheng pamoja na mabinti hao Siti na Don walikuwa wamefika katika uwanja huo wa ndege kusubiria mtu watakayemfanyia tukio hilo. Baada ya muda kufika, Mr. Cheng aliwaonyesha mtu ambaye watamfanyia tukio hilo, na alikuwa ni mwanaume mwenye umri wa makamo aliyevalia begi jeusi la mgongoni. Mwanaume huyu alikuwa na pasipoti ya kusafiria yenye jina la Kim Chol, lakini ajabu ni kwamba mtu huyu ni Kim Jong Nam, kaka mkubwa wa Kim Jong Un. Sasa kitu kimoja kuhusu kaka huyu wa Kim Jong Un ni kwamba yeye ndiye aliyekuwa akistahili kurithi kiti cha uongozi wa taifa hilo kwa kuwa yeye ndiye mkubwa katika familia yao. Tangu akiwa mdogo alikuwa akiishi kama mwana mfalme, lakini alipofikisha miaka 30 alifanya tukio la ajabu lililotia aibu familia yake. Alikamatwa kwa kutumia pasipoti bandia ya kusafiria kuingia katika nchi ya Japan ili akatembelee sehemu iliyoitwa Japan Disneyland, eneo fulani la kitalii linalofanana na Disneyland ya Marekani. Baada ya kashfa hiyo, Kim Jong Nam alinyang'anywa nafasi yake ya kurithi kiti cha uongozi na nafasi hiyo akapewa Kim Jong Un. Kwa hiyo Kim Jong Nam akaamua ahame nchini kwake na kwenda kuishi makao nchini China. Ingawa alikuwa mbali na nyumbani, aliishi kwa hofu na mashaka makubwa. Hofu yake iliongezeka zaidi baada ya kifo cha baba yake, kiongozi wa Korea wa wakati huo, na hapo ndipo mdogo wake Kim Jong Un alichaguliwa kurithi uongozi wa nchi hiyo ya Korea ya Kaskazini.
Ndugu hawa wawili walikuwa hawapatani kabisa. Kim Jong Nam mara kadhaa alionekana kuukosoa uongozi mbaya wa Kim Jong Un, lakini pia inadaiwa kwamba Kim Jong Nam alikuwa akiuza siri za nchi ya Korea ya Kaskazini kwa CIA, shirika la kijasusi la Marekani. Kwa hiyo inasemekana kwamba hiyo ndiyo sababu Kim Jong Un akaamua kumnyamazisha kaka yake mazima. Na hapo ndipo tunaporudi katika siku ya Februari 13 ambapo kaka wa Kim Jong Un, Kim Jong Nam, aliwasili katika uwanja wa kimataifa wa Kuala Lumpur. Alifika kama watu wengine wa kawaida bila ya kujua alikuwa akiendea mtego hatari sana. Siti na Don walikuwa tayari wamejiandaa kumfanyia prank mtu huyu. Siti alienda nyuma ya mtu huyu na kumpaka mafuta usoni kama mchezo wa utani, na baadaye Don naye akaenda mbele yake na kumfunika na kitambaa kile kibichi mbele machoni pake, na kisha wakakimbia kuelekea kunawa mikono yao. Kumbuka sumu ya VX ilibebwa na wanawake hawa, mmoja mkononi na mwingine katika kitambaa, kila mmoja akibeba kiambata kimoja cha sumu hiyo. Kwa hiyo wao walikuwa salama, ila yule mtu waliyempaka viambata hivi vikachanganyika usoni kwake, vikageuka sumu kamili na kumletea madhara. Kamera za usalama zipatazo 6 zililinasa tukio hilo. Kwa wakati huo Kim Jong Nam alianza kutoona vizuri, akahisi uso wake ni wa moto, na hapo ndipo alipoenda katika kliniki ya uwanja huo wa ndege kwa kupata msaada. Walimkimbiza hospitalini, lakini kwa bahati mbaya walikuwa washachelewa. Kabla hawajafika hospitalini, mtu huyu akawa kashafariki. Nchi ya Korea ilivyopewa taarifa kwamba kuna mwananchi wa Korea Kaskazini kwa jina la Kim Chol amefariki, Korea Kaskazini ilijibu haraka kuwa ni kweli mtu huyu anaitwa Kim Chol, bila ya majaribio yoyote ya kitaalam kuthibitisha utambulisho wake. Hapo ndipo mamlaka za Malaysia zilifanya uamuzi wa kufanya vipimo vya DNA na baadaye walitambua kuwa mtu huyu aliyefariki ni kaka wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un aitwaye Kim Jong Nam. Ushahidi ulipelekea kuamini kwamba Korea ya Kaskazini inahusika kwa sababu sumu ya VX si rahisi kwa mtu yoyote kuimiliki, na inaaminika kwamba nchi ya Korea ya Kaskazini inazalisha kwa wingi sumu hiyo au kemikali hiyo. Na zaidi ya yote, Kim Jong Nam alikuwa akihesabika kama adui wa nchi ya Korea ya Kaskazini. Baada ya kamera za usalama kulinasa tukio hilo, nchi ya Malaysia ikaamua kuanza kuwasaka wanawake hawa wawili, Siti na Don, kwa kuhusika kwao katika mauaji ya Kim Jong Nam. Jambo la ajabu ni kwamba Siti na Don walikuwa hawafahamu kwamba wamefanya mauaji, kwa sababu baada ya tukio hilo kutokea walikimbia kwenda kunawa mikono yao, wakalipwa pesa zao na kuondoka kwenda nyumbani. Baada ya msako mkali, wanawake hawa walikamatwa na kutiwa pingu. Hawakuamini wala kujua nini kinachoendelea. Walihisi pia kukamatwa kwao ni sehemu ya ile prank waliokuwa wakiifanya. Kumbe suala hilo lilikuwa liko serious na lilikuwa suala la mashtaka makubwa, na mashtaka ambayo ilikuwa ikiwakabili adhabu yake ni hukumu ya kifo. Je, mabinti hawa wana hatia ama hawana hatia? Mnamo mwezi Machi mwaka 2017, Siti na Don walifikishwa katika mahakama kuu ya nchi ya Malaysia kwa ajili ya kusomewa hukumu yao, huku wakisindikizwa na kikosi maalum cha wanajeshi. Katika muda wote wa kusikilizwa kwa kesi yao, walikuwa wapo mahabusu ya nchi ya Malaysia ambayo hali yake ilikuwa sio rafiki. Wafungwa walijazana, hata sehemu za kwenda haja hazikuwepo. Walilazimika kutumia ndoo kama vyoo vyao. Kwa wakati huo ambao wapo kifungoni, walikuwa wakiomba Mungu watu wawaamini kwamba wao hawana hatia. Waliingizwa katika mchezo wasiojua kama ungeleta madhara. Wakati wapo ndani, walisikia vitu viwili, kwamba kuna mtu pia ni mwanaume mwenye asili ya Korea Kaskazini alikamatwa, kushukiwa au kuhusika na mauaji hayo. Wakahisi labda ingekuwa nafasi yao ya kutolewa gerezani, lakini kwa bahati mbaya sana mamlaka za Malaysia zilikuwa hazina ushahidi wa moja kwa moja kumshtaki mtu huyo, kwa hiyo akaachiliwa huru. Lakini mamlaka ya polisi ya kimataifa Interpol ilitoa tangazo kuwakamata wanaume wengine wanne raia wa Korea Kaskazini kuhusika na tukio hilo, lakini wote walitoweka Na kushindwa kupatikana tena. Katika mashtaka hayo, Siti na Don waliwekwa kitimoto. Walihojiwa kama kweli walikuwa hawajui walibeba sumu, kwa nini kila mmoja alikimbia haraka kwenda kunawa mikono yake baada ya kufanya tukio hilo? Iliaminika kwamba wanawake hawa walipatiwa kazi na mamlaka ya kijasusi ya Korea Kaskazini. Kesi yao ilichukua muda mrefu, ilipita miezi baada ya miezi, mwaka baada ya mwaka. Hakuna suluhu iliyopatikana. Lakini ilipofika mwaka 2019, jambo fulani lilitokea. Mashtaka dhidi ya Siti yalifutwa, akaachiliwa huru na kurudi nchini kwao Indonesia. Sasa inakuwaje aachiliwe huru binti mmoja wakati kosa walifanya wote wawili? Sababu ya kuachiliwa kwake haikufahamika mpaka leo, lakini inadaiwa kwamba kiongozi mkuu wa nchi yake, yani rais wa Indonesia, alikuwa akituma maombi kwamba binti huyo kaonewa, kwa hiyo aachiliwe, na ndio maana akaachiliwa huru. Kwa hiyo Don akabaki peke yake gerezani na kuhukumiwa miaka 3 na miezi 4 jela kwa kumdhuru mtu kwa sumu. Alikubali makosa yake, lakini kwa tabia njema aliyokuwa nayo gerezani, baada ya miaka 2 tu Donna akatoka kwa msamaha gerezani. Sasa Don na Siti wapo uraiani. Stori yao inaonesha namna gani watu wanaweza kushawishiwa kufanya jambo ambalo hawajui madhara yake, kisa tu utafutaji wa pesa. Asante kwa kunisikiliza. Hakikisha umesubscribe channel hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na kutakia wakati mwema.